Karibu sana mwanangu, ushuhudie yale Mungu ametenda juu ya maisha yako, na Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Godfrey Luvengo. Niko mahali hapa kitambo sana yani. Mungu ametenda hizi siku tatu hizi za kuua wachawi.
Yes.
Kweli nimeona mwenyewe.
Wapigwe asipigwe. Toa sauti yako, wapigwe asipigwe.
Nimeshuhudia kwa macho. Macho yangu kabisa yani. Siku ya Ijumaa nakumbuka, mtoto wa mdogo wake mke wangu pale.
Ndio. Ndio.
Alikuja nyumbani pale siku ya Ijumaa.
Ndio.
Alipotoka nje akasema mjigonga kwenye gate.
Ndio. Ndio.
Gate tukashangaa anaenda nyumbani anasema bana mguu unaniuma. Tukimuuliza umejigonga wapi? Nimejigonga kwako pale. Akafika nyumbani kule kwa bibi yake sasa.
Sawa.
Tukakuta ghafla akasema mguu umevimba.
Ai, ai.
Umevimba kabisa kabisa. Mke wangu pale alishirikisha, alisema tumeongea na mchungaji, tumeomba pamoja.
Ndio. Yes.
Yuko njiani anapigiwa simu, anaambiwa mtoto mguu uvimbe hakuna kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Uvimbe umeondolewa kwa mtoto.
Kabisa kabisa.
Ongeza makofi tena na vigelegele kwa Yawe.
Alikuwa amelala anashindwa kuamka, walikuwa wanataka waende hospitali. Huyu akasema hospitali mimi simpeleki bana.
Safi kabisa.
Kanisani.
Ndio.
Moto uko hapa.
Yes.
Hapa hakika Mungu yupo.
Ndio.
Kabisa kabisa Mungu yupo. Ni mwenyewe kabisa.
Yes. Ndio. Jamani amesema hapa moto upo. Akamwambia mke wake, bwana we mambo poa, we nenda tu yani. Pigeni Yesu makofi na vigelegele. Jana wakati amekuja huyo mama hapa, nikasema hata kama aliyekuloga alishakufa, lakini kwa kukanyaga mahali hapa tutapiga mpaka kitaleka na utafunguliwa. Jamani, amina. Hajafika hata nyumbani, uvimbe. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.